Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa ni mti mkubwa sana na una miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu, lakini leo nitauzungumzia kwa uchache ni jinsi gani unaweza ukampa mtu limbwata, na maanisha yule mke au mume anayeteswa na mapenzi. Basi mti huu hapa ni mujarab sana kwenda kuondosha shida juu ya mpenzi wako anayekuumiza kichwa usiku na mchana. Mti unaoona hapa una kazi nyingi sana, lakini leo nikisema nizielezee sifa zake sitoweza kuzimaliza. Lakini leo acha niuzungumzie kwa uchache ni jinsi gani unaweza ukamfanyia limbwata yule mpenzi anayekuumiza. Na umti unaoona hapa unaitwa mtogo. Unaweza vipi kutengeneza limbwata ili uweze kumfunga mpenzi wako anayekusumbua ili aweze kutekeleza yale mahitaji yako unayoyahitaji? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Unachotakiwa kukifanya, unakuja katika mti huu, unavua viatu na unapiga magoti, unatia nia, unasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, najua wewe unaishi na watu wabaya pamoja na watu wazuri ya Rabbi. Hata mimi katika huu mgongo wa ardhi naishi na watu wabaya pamoja na watu wazuri, lakini mapenzi yangu au katika ndoa yangu imekuwa ni yenye mitihani. Na kuomba ya Rabbi unisaidie ya Rabbil Alamina, kama ambavyo unawasaidia watu wabaya, basi ya Rabbi nichukue mzizi wa mti huu wa mtogo ukaondoshe shida na matatizo yaliyopo katika ndoa yangu. Kama ndoa yangu inatokana na mitihani ya mashetani au inatokana na mitihani ya majini au inatokana na mitihani ya wachawi au ni husda za majirani, ndugu, jamaa, marafiki, mpenzi wangu anakuwa nielewi, basi nakuomba ya Rabbil Alamina unisaidie ya Rabbi kupitia mti wako huu ukaondoshe shida zote katika ndoa yangu. Na kama ni mitihani tu ya kwako wewe ewe Mwenyezi Mungu, basi nakuomba ya Rabbi unistiri na unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Nakuomba ya Rabbil Alamina unistiri kama ulivyomstiri Nabii Musa na jeshi la Firaun. Nakuomba ya Rabbi unisaidie kama ulivyomsaidia Mtume Muhammad katika pango. Kisha utatiania hiyo, utavua viatu, utachimba mzizi wa mti huu, utarejea mpaka nyumbani. Utakapofika nyumbani, basi utachukua nywele, na maanisha katika paji lako la uso pale katika sigida kwa sisi Waislamu, kwa hapo juu katika upara, utachukua nywele kidogo za mbele na utachukua nywele za nyuma. Kisha hapo utachukua nywele za kila sehemu yako ambazo zipo katika sehemu ya siri. Utachukua nywele zako kule Dar es Salaam, utachukua kwenye sehemu ya vikwapa, kote kote utachukua nywele. Kisha utakata kucha zako katika mkono wa kulia na wa kushoto na katika miguu yako, kucha zote za mkono wa kulia na za mguu wa kulia na wa kushoto, utakuwa umefanikisha. Ukishakuwa umefanya hivyo, basi zile kucha utazikwangua mpaka upate usembe, alafu zile nywele vile vile utazikwangua kwangua, yani mpaka upate usembe wa zile nywele. Kisha utachukua mti wako huu wa mtogo, mzizi wake vile vile utautwanga mpaka utapata unga. Ukishapata unga, basi utaweka nia, utaishika hiyo dawa, utaweka nia, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi nina shida kwa mke wangu au kwa mume wangu, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, natengeneza mvuto huu ukamvute yule mtu nimkusudiaye, mume wangu au mke wangu, na kuomba ya Rabbi asigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi, wala asigeuke kulia pasipo kunifikiria mimi. Kwa kila atakachokifanya fikra zake na mawazo yake yawe kwangu mimi, asipate amani na usingizi asipolala na mimi. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unisaidie anipende, asimpende mwanaume mwingine au mke mwingine isipokuwa anipende mimi, wengine hawaone, ni kama kinyesi vile. Na kuomba ya Rabbi unisaidie. Basi utakapofanya hivyo, basi utachanja katika sehemu yako ya kiuno, utaweka hii dawa afu utachanjia katika mapaja yako, paja la mkono la mguu wa kulia na wa kushoto, na katika mkono wako wa kulia na wa kushoto, basi na katika paji lako la uso.
Utaweka nia kwa yule uliyemkusudia, basi utakuwa una mvuto wa mapenzi. Huo mvuto bwana ni limbwata kubwa sana. Mpenzi wako hatopata amani katika maisha yake pasipo kuona uwepo wako. Mpenzi wako hatakuwa na amani na furaha katika maisha yake pasipo kuwa na wewe. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, basi wasiliana mimi DR MUSSA, bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 2557185893552. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa.